Bwana atukuzwe sana. So aliyeahidi neno hili na akawatimizia wana wa Israeli, yeye ni Mungu huyu ambaye atakutimizia, kwa sababu anazungumzia kuhusu sitaweza kufikisha wakati wa kuzalisha na nikose kuzalisha. Tuko katika mwezi wa 9 ambao tunaita ni September. September is the gestation period, na mahali ambapo mtoto anakaa katika tumbo ya mama ya mwanadamu ambaye ni mama mpaka anafikisha miezi 9, hatimaye anazaliwa katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tuko katika mwezi wa 9 leo ikiwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka wa 2020. Mungu amenipatia ujumbe kuhusiana na the labor room of September. Hallelujah. Ni vizuri tujue tuko mwezi wa 9 na Mungu amefanya kwa neema yake tufike mwezi wa 9. Tulipoanzia mambo ya corona mwezi wa 3, hakuna aliyefikiria kama tutafika mwezi huu wa 9, lakini yashukuriwe Mwenyezi Mungu ya kwamba tuko na afya na tuko na amani na tuko na matumaini, na ingawa ya kwamba tumepitia katika dhiki, katika mabadiliko ya maisha, tungali tuko uhai katika jina la Yesu. Hata kama hatuna mambo mengi, tuko na amani. Hata kama hatuna mambo mengi, tuko na tumaini. Hata kama hatuna mambo mengi, tuko na afya. Hata kama hatuna na mambo mengi, tuko na uzima ndani yetu katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote tuko na Mungu ambaye ni pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So this morning I want to share with you the spiritual significance of the ninth month of September, kuhusiana na umuhimu wa mwezi wa 9 ambao ni wa September. Mwezi wa 9 ni wa September ndani ya kalenda katika jina la Yesu Kristo. Ama umuhimu wa namba 9, maana mwezi huu ni wa 9. Umuhimu wa namba 9 na maana ya namba 9 katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo tumesoma, manake ni kuona ya kwamba kuna jambo ambalo linahitajika na linaonyeshana ya kwamba na ili mambo mema yatendeke katika maisha yetu, kuna hali ya Mungu kuhusika na kuna sisi upande wetu kuhusika. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Amen. Yes, angalia mahali ambapo Bwana anasema tunastahili kuangalia mambo ambayo tunapaswa kufanya, mambo ya upande wetu. Anauliza, before she goes into labor, she gives birth. Before the pains come upon her, she delivers a son. Kabla hajaona. So there is that part of us ambayo tunapaswa kuelewa ya kwamba inatubidi tujue ya kwamba kuna upande wetu na mambo yatupasayo kuyafanya, na ili mambo ambayo tumebeba, ndoto zote ambazo tumebeba na maono ambayo tuko nayo kuhusiana na maisha yetu na jamii zetu na kanisa letu na taifa letu, tujue ya kwamba we have a role, we have a part to play as far as that the fulfillment of that vision or that dream is concerned katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo unapopitia katika labor room ama maternity, mahali wamama wanapojifungua, one of the familiar voice ambayo linapatikanaga mahali pale wakunga wanawaambia wamama wajawazito is push. Hallelujah. Push. The spiritual significance of the word is push, manake ni kusema you need to push until something happen. Hallelujah. Kwa hivyo wanaambiwa sukuma. Mtoto hawezi kuzaliwa pasipo mama kusukuma, na anaposukuma basi finally mtoto anazaliwa katika jina la Yesu. Ninasema hakuna kitu katika maisha ya Wakristo, hakuna kitu katika maisha ya waaminio kitakachotendeka hivyo bure tu ama automatic pasipo wewe kupush katika mambo ya kiroho, katika maombi, katika habari ya kumwamini Mungu uweze kupush. You need to pray. You pray. Baada ya kumaliza kuomba uombe tena katika jina la Yesu. Tumeombea maisha yetu, tutazidi kuomba hata tunaendelea kuyaombea hata wakati huu. Tuzidi kuombea taifa letu, tuzidi kuombea jamii zetu, tujiombee, tuombee biashara zetu. Na hii ndio kazi kubwa ambayo tumepewa. We need to push katika jina la Yesu. Kwa hivyo wamama wakunga wanaopatikanaga in the labor room wana neno moja wanaambiaga wale wamama wajawazito, push katika jina la Yesu. Nataka uambie moyo wako, you have to push until you deliver katika jina la Yesu. You have to, you have to. Kazi ya kupush sio mkunga, ni kazi yako. Kazi yake ni kukusaidia kuzalisha katika jina la Yesu. God on his side, yeye mwenyewe amesema anafanya mambo. Kitu ya kwanza anafikisha wakati wa kuzalisha. Haleluya.
Bwana atukuzwe sana. Kitu ya pili ambaye anafanya, anapeana uwezo na nguvu ya kuzalisha katika jina la Yesu. Kwa hivyo wewe na wewe take charge na uweze kufanya ya kwamba utaweza kuposition yourself. Kile ambacho Bwana ameweka ndani ya maisha yako lazima kizaliwe baada ya corona katika jina la Yesu. Tumebeba uchungu, tumebeba miiba ya maono na ya maono na hata ndoto katika maisha yetu ambayo Bwana anasema lazima azifikishe. Haijalishi miezi hiyo vile ambavyo ilivyokuwa. Don't mind about mwezi wa 8, don't mind about mwezi wa Julai, don't mind about mwezi wa 5 ama wa 4. Mungu hakufanya tuzalishwe na tuzae mwezi huu wa 5, alitaka tuzae mwezi huu wa 9 katika jina la Yesu. Na tuko hapa kuwaletea habari njema ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana anayafanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So angalia mambo haya. Kuna mambo matatu ambayo yanatendekaga mama yeyote mjamzito anapoingia labor room, ambaye ni mama mzito, mama mjamzito ambaye ako na mimba. Mambo matatu ambayo yanaweza yakafanyika akinapoingia katika labor room. Bwana atukuzwe sana. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuingia, ambalo linaweza kupatikana akiingia labor room ni ya kwamba ana uwezekano wa kuzaa mtoto, na hiyo manake ni kusema additional ya baraka katika maisha yake. Haleluya. Hiyo ndio uwezekano wa kwanza. Anapoingia labor room, kuna uwezekano akitoka, aliingia peke yake, lakini atatoka wakiwa wawili. Na hiyo inafanya ongezeko la furaha katika maisha yake na katika jamii na hata katika society katika jina la Yesu. Probability ya pili ni ya kwamba anapoingia katika labor room akitarajia mtoto, yeye mwenyewe anapoteza mtoto katika labor room, lakini maisha yake yanashughulikiwa na the midwives na anaokolewa, lakini mtoto anapumzika ama anampoteza. Probability ya tatu ni ya kwamba wanapoingia labor room, wao yeye pamoja na mtoto wanaaga, na kwa hatimaye inakuwa so unfortunate to the midwives. Natangaza katika jina la Yesu Kristo kwenu, maana tuko katika mwezi wa labor room, uingie na utoke na furaha uliyokusudia katika jina la Yesu. Haleluya. Uingie ndani ya labor room na utoke na furaha na ulioitarajia katika jina la Yesu. Ni huzuni kubwa kuona mama anaingia akiwa amebeba mimba miezi 9, hatimaye anaipoteza kwa labor room, maana anatoka akiwa peke yake. Na unaona inakuwa uchungu mara mbili, inakuwa tena uchungu mara tatu. Mama anaingia mahali pale akiwa amemaliza miezi 9, akienda kujifungua kunakuwa na complication, yeye na mtoto wanaaga na hatimaye wanaenda kupelekwa katika chumba cha kupumzishwa. Naomba ya kwamba isitendeke kwa washirika wanaonisikiza na kunitazama mahali walipo katika jina la Yesu. Whatever you are expecting in this month, in the mighty name of Jesus, because this is our labor room, our September, ya kwamba God, we are about to deliver. Tunaenda kujifungua matarajio yetu katika jina la Yesu. Kuna matarajio ambayo umekuwa nayo baada ya kupitia katika janga, baada ya kupitia katika shida, ya kwamba naomba katika jina la Yesu mwezi huu wa 9 ukaweza kukumbatia furaha uliyokuwa nayo, furaha ambayo itakayofikishwa na kuletwa na Mungu katika mwezi huu wa 9 katika jina la Yesu. Bwana akuondolee majozi, Bwana akuondolee kilio, Bwana akuondolee kila aina ya hasara ambayo tumeipitia, tuseme imetosha. Inua mkono wako wa kulia useme, Bwana Mungu, niko katika labor room yangu ya Septemba na ninaomba unilinde mimi pamoja na baraka yangu, na ili nisije nikaafya mimba yangu, nisije nikaafya maono yangu, nisije nikaabort na tumaini langu, nitoke huko vile nilivyoingia pamoja na baraka yangu nikiwa nimeishika katika jina la Yesu. Sema, damu ya Yesu nipiganie katika labor room yangu katika jina la Yesu. Hallelujah. We need the blood of Jesus to fight for us. Damu inayonena mambo mazuri katika jina la Yesu. Tujue ya kwamba sio rahisi kuingia labor room. Usichukue kuingia na kutoka na mtoto ni kawaida. Ujue ya kwamba there are those three probability ambazo zinaweza zikatendeka. Kwa hivyo kama uko hapa na umepata baraka baada ya COVID-19, shukuru Bwana ya kwamba COVID-19 haikuangamiza maono yako katika jina la Yesu. Najua tuko hapa watu aina mbili. Kuna waliosongwa sana na corona na kuna waliobarikiwa sana baada ya corona. We are not in the same level. We are in the different kind of chapters. We are in the same book, the same church, but in a different chapter altogether. Hallelujah.
Kama umetoka na corona, baada ya corona hii na kipawa cha mtoto, shukuru Bwana katika jina la Yesu. Na wengi walipoteza kazi wakati wa COVID-19. In their labor room walipoteza kazi, si ni kweli? In the labor room hata wao wenyewe unaona wakafutwa kazi, jamaa zao zika. Unajua kuna kitu kibaya, ukitaka kujua umuhimu wa ushirika utaujua wakati uko na shida. Ndani ya ukiwa na shida ndio unajuaga rafiki wa kweli ambao wanasimama na wewe kweli na ambao wanajiitaga marafiki, wanajulikanaga wakati wa shida. Na mwezi huo na kipindi hicho cha COVID-19, waume wamejua wake zao na wake wamejua waume zao, na hata watoto, wazazi wamejua watoto wao. Maana mambo haya ilileta confusion katika jamii ya kwamba kuna mambo ya corona na COVID-19 iliyobadilisha katika jamii. Naomba katika jina la Yesu Kristo, ninapokupeleka katika habari hii upate kuelewa ya kwamba sio kawaida kuingia katika chumba cha labor room na utoke na mambo ambayo Bwana amekubariki nao. Bwana atukuzwe sana. So miezi iko na maana. Walioweza kuita mwezi wa Januari, the month of January was named after a Greek goddess. Mwezi wa Januari uliitwa kwa miungu wa kike ambao tunamuita, alikuwa anaitwa Wasan ama Janus, alikuwa anaitwa San ama Janus. Na ndio unakutaka Januari kila wakati kuna kiangazi. Ninaomba kiangazi na mwezi huu wa Januari hata kikifika katika jina la Yesu Kristo. We are about only 4 months to go tufike Januari. Naomba katika jina la Yesu, maana ni mwezi wetu wa kujifungua, ni ya kwamba hautakaa katika kuchomwa na jua la Januari, lakini utakaa kama mtumishi wa Mungu aliyoitwa Isaka, aliyepanda wakati wa kiangazi na akavuna wakati wa kiangazi. Maana Mungu anapokubariki na tukijua sisi ni akina nani na tuko na nani upande wetu, miezi haitatujarisha katika jina la Yesu. Isaka alibarikiwa kama Januari, vile tunavyosemaga kuna jua, alibarikiwa akapanda na akavuna mara 100 katika jina la Yesu. Hebu hiyo ikafanyike fungu lako katika jina la Yesu, ya kwamba tukiwa na Mungu upande wetu, it doesn't matter the season, it doesn't matter the month, but who matters? Ni nani ambaye anamata sana? Ni Mungu. Ni nani aliye upande wetu katika jina la Yesu Kristo? Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba there is no month which is neutral. Hakuna mwezi ambao unakuwaga hivyo hivyo hivyo, hapana. Kila mwezi unabatanishwa na mambo yake, na ni wewe utakayepea maana kila mwezi katika maisha yako. Haleluya. Januari unaweza kuibadilisha na kusema ni wakati wa mvua ya kiroho. Wakati watu wanaongea kuhusu jua ya kawaida, wewe sema ni wakati wangu wa baraka na mvua ya kiroho katika jina la Yesu. Ni wakati wa mvua wa finances, ni wakati wa mvua wa kibali, ni wakati wa mvua wa kuweza kubarikiwa na kukumbukwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe sana. Now, allow me to take you through what happened in the labor room. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ili tuweze kujua katika jina la Yesu Kristo, maana ni jambo la maana. So allow me to share with you 9 things that can happen in your labor room in this month. Na ili uweze kushika yako, kimbia nayo katika jina la Yesu Kristo. The first thing that can happen in the labor room, ambao tunajua ni nini ambao kitakachotendeka katika labor room yetu, ni ya kwamba the labor room of September is a place of expectation. Mahali ambapo tunaita ni mahali pa kujifungua, mwezi wa 9 katika chumba chetu cha kujifungulia ni mahali pa matarajio, the place of expectation. And you know, expectation zinakuwa both negative and positive. Bwana atukuzwe sana. Kuna watu ambao wanaweza kutumainia mambo mazuri, lakini wanapatwa na mambo mabaya katika maisha yao. Biblia inasema in the book of Proverbs chapter 23 verse 18. Chukiria hilo la kwanza ya kwamba labor room ni mahali pa matarajio. Mimi sijui uko na matarajio gani. Uko na matarajio ya kwamba Bwana anaweza kufufua biashara uliyoifunga. Uko na matarajio ya kwamba biashara yako inaweza ikarudia mahali pale ambapo inaweza kuzidi mahali pale ilipokuwepo hapo mbeleni katika jina la Yesu. Watu wamekuwa wakiongea kuhusu COVID-19. Una matumaini ya kwamba unaweza kuongea nguvu za Mungu katika mwezi huu wa 9 katika jina la Yesu. Na kwa hivyo it is a place of expectation. In the book of Proverbs chapter 23 verse 18 inasema hivi, tusome kwa sauti na useme, my labor room of September, there is surely a future hope for me and my hope will not be cut off katika jina la Yesu. Ni vizuri kuamini neno la Mungu, kuna kuongea neno la Mungu, kulitamka na kuliamini, na unakimbia.
Nalo ya kwamba ingawa tumekuwa katika kipindi cha COVID-19, ya kwamba biashara hazifanyi vizuri, niko na matumaini katika jina la Yesu. My labor room of September, I have this, ya kwamba maana kuna tumaini, maana bila shaka iko thawabu na tumaini langu halitabatilika katika jina la Yesu. Ninawatangazia katika jina la Yesu ya kwamba muwe na watu wenye matumaini, maana labor room ya September ni mahali pa expectation. Tarajia Mungu abadilisha hali unayoipitia. Tarajia mazuri kuliko mabaya unayoyapitia. Tarajia furaha kuliko huzuni unayoipitia. Tazamia ushindi kuliko hali ya kuonekana kana kwamba umeshindwa. Tarajia mazuri, maana hayo ndio utakayoyapata katika jina la Yesu. Ni mahali ambapo tunasema a mother anaingia akiwa expectant. Ni nini ambao uko na matarajio juu yake? Mama mjamzito anatarajia kujifungua, anatarajia furaha, anatarajia ongezeko, anatarajia mtoto. Na ni vizuri hata wakati huu wa mama wa siku hizi si kama wa mama wa kale, maana siku hizi hata wanajuaga ni nini watakaojifungua through hiyo scan wanaendaga kufanywa. Najua zamani mama hangejua ni nini kwa sababu hakuwa na vitu vingi kama hivyo, lakini nowadays kama alitarajia furaha yake italetwa na mtoto na anajua ni kiume ataleta furaha na anajua ni yeye, anaenda pahali akiwa na expectant ya kwamba I'm expecting a baby boy katika jina la Yesu. Hallelujah. Kwa hivyo nasema ya kwamba labor room ni hii ya September is a place of expectation. What are your expectation? Ask your neighbor, what are your expectation? Unatarajia kushindwa? Unatarajia kuanguka? Unatarajia ndoa yako itaimarika? Unatarajia biashara yako itasimama? Unatarajia watoto wako watasoma? Unatarajia nini? Nini ni ambayo unatarajia? Lakini huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Mithali akasema kuna matumaini, maana matumaini yangu haitakatiliwa. It doesn't matter the situation, the happening, the surrounding, mimi nimeshikilia jambo moja, matumaini yangu haitabadilishwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Another thing about tunaongea kuhusiana na expectation. Ninasema hivi, expectation is the mother of manifestation. Hallelujah. Expectation is the mother of manifestation, and expectation is the magnet that attracts life desire. Hii hali ya kutamania ama kuwa na matumaini ndiyo ambayo inaweza kuwa kivutio cha kuweza kutimiza haja zote katika maisha yako. It is a force that connects solution to your heart and establishes thought. Mawazo ulio nayo ukiwa mtu expectant, mtu ambaye anatarajia God is going to intervene in your situation, mambo haya yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza hii, if you don't expect God, you cannot experience the supernatural. Ni vizuri utarajie Mungu. Bwana atukuze sana. Umewatumainia wanadamu, wamekuaibisha. Toa na utoe, ushift focus yako na trust yako kutoka kwa watu uiweke kwa Mungu, maana hata kuaibisha katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna matumaini. Sema hivyo kwa sauti, kuna matumaini, maana tumaini langu halitabatilika katika jina la Yesu. The labor room, the second thing about the labor room, the labor room of September is a place of conflict and warfare. Unapoingia katika labor room, ujue sasa ni vita, ni mahali ambapo ni pa vita. Haleluya. Ni mahali pa vita. Na lazima uwe mama anapoingia pahali pale na akipeleka mchezo mahali pale, you know I have been to labor room. Siniulize nilienda kuzaa nini, lakini I have a wife ambaye I accompanied her na amekuwa mahali pale. Ukifika mahali pale upeleke mchezo wa mama, mnabembelezwa. Niliona watu wanatandikwa huko. Na unaambiwa hiyo mambo kelele yako na fujo yako pelekea bwana yako. Sasa ni midwife huko mikononi mwa midwife. Maana ni mahali pa vita. If you don't push, hautabembelezwa, you will be forced to push. Ni kweli ama si kweli? So labor room of September is a place of warfare. Na ni mahali ambapo it is a place of conflict. Unaposoma in the book of Genesis chapter 25, hebu tusome Genesis chapter 25 verse 21. Tusome Genesis chapter 25. Kuna huyu ambaye ni mama ambaye alikuwa ni mke na alikuwa ni mke wa kijana wa Abrahamu ambaye anaitwa Rebeka. Sasa inasema hivi verse 21, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, kwa maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Haleluya! Kuna Mungu ambaye anasikiza maombi. Haijalishi utasa ambao umekuwa nao, Ni vizuri wanaume na tuweze kujua hivi. Nimekuwa nikiongea na wanaume, ni vizuri kuweza kuwa na what we call the family altar. In the family altar, mahali ambapo tunaitengeneza madhabahu ya nyumbani. Wacha hii madhabahu, na hiyo ndio madhabahu ambayo tulihitajika na Mungu akahakikisha tuende tuitengeneze. Maana madhabahu nyingi ya nyumbani imebomoka. Wake na waume wanakaa kwa nyumba, lakini hawanaga wakati wa kuomba pamoja, kusoma neno kwa pamoja na kuleta shida na kuombea shida zao pamoja katika madhabahu ya nyumbani. I can attest to this na kukuambia one of the thing that tumeweza kusucceed na mke wangu ni kuweza kuhakikisha the fire of the family altar katika jamii yangu na ndoa yangu hatujawahi izima kutoka siku ile niliokoka katika jina la Yesu. Sikiliza hii, ni mimi ninaombaga kwangu for 30 years every jioni, hata kama siko mahali pale, I had that tendency ya kuhakikisha kwamba niliomba mahali nilipokuwepo, na mke wangu anaweza kuattest to that. Maana I am the priest of my house. Sasa si priest wa kanisa ya Full Gospel. Before even I became a pastor, this is my secret. Ya kwamba I have maintained the fire of the altar. Tuombe pamoja, tuwasilishe shida pamoja. Na unaona Isaka alipoomba katika madhabahu ya nyumbani, Biblia inasema nini? Mungu akasikia na akafungua tumbo la huyu. Sasa angalia mstari wa 22. Inasema hivi, watoto wa, imesema akabarikiwa. Then watoto wakashindana tumboni mwake. Maana nimekwambia labor room is a place of conflict and warfare. Watoto wakashindana tumboni mwake. Watoto alibarikiwa na mapacha. Double. I thank God, Mungu anapoanza kukubariki atakubariki double portion katika jina la Yesu. Tarajieni a double portion of blessing after this COVID-19 in your life katika jina la Yesu. There will be a double blessing katika jina la Yesu. Kile ulichokipoteza usiende mahali pale kulia, kusononeka, kwa sababu kile kinachokuja ni bora kuliko kile ulichokipoteza katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akabariki Isaka na watoto double. Sema double. Twin. Na Biblia inaonyesha ni nini kilichotendeka baada ya kubarikiwa. Sasa sikia vile Biblia inavyosema. Watoto wakashindana tumboni mwake. Maana Septemba ni mwezi wa kushindana na vita. Wakashindana naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Mstari wa 23 inasema hivi, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana. Sikiliza, watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Haleluya. Ninaomba katika jina la Yesu, maana tunapoingia katika labor room ya mwezi wa 9 kuna mashindano katika jina la Yesu. Kuna mapepo ambayo yanakuwa commission kuja kung'ang'ania baraka yako, na ninatangaza ya kwamba baraka yako itashinda kile ambacho kimeinuka dhidi ya baraka hiyo katika jina la Yesu. Huzuni haitashinda furaha katika tumbo lako katika jina la Yesu. Kufanikiwa hakutaweza kunyamazisha kutofanikiwa katika jina la Yesu. Isaka aliweza kubarikiwa na watoto wawili. Rebeka akasikia ndani ya moyo wake kuna vita, ni kama kuna vita, lakini Mungu akaja na akaweza kuweka peupe mambo na akasema hivi, aliye mdogo, aliye mkubwa atatumikia aliye mdogo katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika maisha yako kuna mambo ambayo yanashindania, na ili mambo haya ambayo yanashindana, wakati mwingine unajihisi utakuja kanisani na wakati mwingine unasikia hivyo, ni kusikia unasikiaga hivyo. Naomba kusikia hivyo kushindwe, na ili kile kinachokupasa uwe hapa uwepe hapa katika jina la Yesu Kristo. Maana ukifika katika nyumba ya Mungu, shetani anajuaga ya kwamba akilete hiyo that feeling ya kusikia hivyo, mimi nilisikia hivyo, hata sikusikia kama nitakuja. Wewe sikia, lakini ujuage September ni mwezi wa pili. Lazima ushinde kusikia hivyo kama utakuja kusikia neno litakalo kusaidia katika jina la Yesu. You have to overcome that feeling ya kusikiaga hivyo. For no reason, watu wako nyumbani for no reason ati walisikia hivyo, ati niliamka sikusikia kuja kanisa. Hiyo ni pepo, na lazima uhakikishe ya kwamba kile kikubwa, sikiza, hicho kikubwa ambao unakiinua juu ya maisha yako, Biblia inasema kitatumikia kile kidogo katika jina la Yesu. Wacha hiyo aji ya kuja katika nyumba ya Mungu ishinde hiyo aji ya kutokuja katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. This is the right place to be. The only place where you can be refreshed. The only place where you can be built. Your faith can be built katika jina la Yesu. September is a place of conflict. Maana kulikuwa na vita na mshindano.
Na ilianza kutoka ndani ya tumbo, na ninatangaza chochote kinachoshindania baraka yako kishindwe. Chochote kinachojipanga kuinukia baraka yako, kazi yako, jamii yako kishindwe na kisabaratisha katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukashuke uweze kusabaratisha chochote kilicho kinyume ya maisha yako katika jina la Yesu. September is a place, labor room of September is a place of conflict katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Biblia inasema, Paulo aliandika hii katika kitabu cha Romans chapter 7 from verse 21 to 25. Na anauliza maneno haya, Romans chapter 7 verse 21. Ndani yetu kuna mashindano ambayo yanafanyaga kazi. Na anasema hivi, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi ninataka kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Anasema ninapotamani kufanya mambo mazuri najikuta ninafanya mambo mabaya. Na akauliza ni nani atakaye, mstari wa 23 anauliza ni nani? Lakini katika viungo vyangu naona sheria hiyo iliyo bali inapiga vile vita na ile sheria za akili zangu na kunifanya nifanye hiyo. Sorry, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ndani yetu tuko na nafsi na hali ya umbo ambayo haitaki kumfurahisha Mungu. Na Paulo alisema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba ninatesa mwili huu na ili upate kunitumikia na mimi niweze kutumikia Kristo. Unless you subject your body uweze kukutii, huo mwili ukiusikiza utakupeleka jehanamu, lakini kama utaunyamazisha utaweza kuhakikisha moyo wako umeingia katika paradiso. Kwa hivyo anasema mstari wa 20 hiyo ambao anauliza ni nani atakaye niokoa na mwili huu, na anamalizia kusema ashukuriwe Bwana Mungu ambaye anatupatia ushindi katika Kristo Yesu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasema hivi, ndani yetu kuna vita, maana mwezi, na ili uweze kufanya mambo mazuri kuna hiyo mvutano na kapepo na kasauti ambao unajikutaka ya kwamba wakati mwingine sauti inakuuliza ni nini nafanya. Unataka kufanya mambo mazuri lakini unasikia kasauti kingine kanakuambia hii ni kujipendekeza, hii ni kujionyesha. Nyamazisha hiyo sauti kwa jina la Yesu, maana kama utafaulu kukaa ndani ya Mungu lazima ushinde every negativity katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Another thing about September is that the labor room of September is a place of life and death. Kiingia mahali pale, kama nilivyotangulia kukuambia, haikuwagi mchezo. It is either you lose or you get. Si ni kweli? Mama anapokuwa katika labor room, na anasemaga aombewe sana, kwa sababu probability ni hiyo ambayo nilikupatia. Either ingie ndani ya labor room atoke na mtoto, either ingie ndani ya labor room aache mtoto, ama either waingie ndani ya labor room wote wawili waachwe ndani ya labor room. Lakini nawaombea katika jina la Yesu, because it is a matter of life and death. Neno la Bwana linasema in the book of Proverbs chapter 18 and verse 21. Sikiliza, katika Mithali 18:21 Biblia inasema hivi, kwa maana kuna nguvu ndani ya kinywa chako. Kinywa chako kina nguvu. Angalia, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wanaopenda watakula matunda yake. Huwezi kukaa kila wakati ukiongea kushindwa, hatimaye uweze kupata ushindi. Hakuna. Huwezi kuongea mambo ya kuweza kuwa wewe ni mgonjwa sana, hatimaye uweze kupona. Huwezi kuwa wakati wote unatamani na unaongea kifo, mimi nasikia kama nitakufa, hatimaye uishi. Hapana, maana kuna nguvu ndani ya ulimi yako katika jina la Yesu. Tangazia hali unayoipitia uzima katika jina la Yesu. Maana ukisema nitaishi, kama alivyosema Daudi katika Zaburi 118 mstari wa 17, alisema sitakufa bali nitaishi katika jina la Yesu. It doesn't matter situation imekuzunguka na unaona kana kwamba chances za kusurvive ni very minimal, lakini jifunze kutumia ulimi wako vizuri, kwa sababu labor room of September is a place of life and death. Deuteronomy chapter 30 verse 15 and 19 inasema maneno haya. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nimewapatia mambo mawili, nimekupatia uzima na nimekupatia mauti. Alisema hivi, tusiweke haraka haraka. Anasema nawahubiria hivi leo hakika chapter 30 verse 15. It is verse 15. Deuteronomy 30 verse 15 inasema nini? See, I said before you today. When? Today. Today, I have said to you today life and prosperity, death and destruction. Verse 19 inasema nini? Anasema kwa hivi nazishuhudia mbingu na nchi yenu hivi leo, ya juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimeweka mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Hebu tusome hiyo sauti inasema, basi chagueni uzima ili uwe uhai wewe na uzao wako. Haleluya.
We have to declare life upon our children. Hata kama unamuona hasikii na hata haji Sunday school, usimuite yeye ni pepo. No, ulimi una nguvu. Muite yeye ni wa uzimani katika jina la Yesu. That is the declaration I normally make to my children, no matter where they are, no matter what they are doing. Hallelujah. Ninajua it is just a matter of time. Maana nimetabiri uzima kwa watoto wangu, lazima waingie uzimani katika jina la Yesu. Na haijalishi watapotoka njia, najua ya kwamba siku moja watarudi katika jina la Yesu. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anaambia Musa, awaambia wana wa Israeli, chagueni. Kwa hivyo ukiingia labor room yako ya September, kuna choices that you make. Na wanasema choices has consequences. Mimi sichaguagi kifo, na nimepewa chaguo lingine, an optional, nichague uhai. Hata wewe ukienda upewe chakula na mashakura, utachagua nini? Mashakura kwa sababu ni mingi. Sema afadhali ushukuru ile chakula. Hata kama ni kidogo, kula chakula. Wachana na mashakura. Ambia jirani yako wachana na mashakura, kula chakula itakayofanya uendelee kuishi katika jina la Yesu. Declare life upon your marriage, declare life upon your relationship, declare marriage upon your life, upon your that business. Inene. Hebu sikiza hii na uandike mahali na utaishi kulikumbuka. Hakuna kitu chochote kilichoumbwa na Mungu katika dunia hii ambacho hakina masikio. Nirudie tena. Hakuna kitu ambacho hakina masikio katika dunia kilichoumbwa na Mungu. Nimeshawahi kukuambia not once nimeombea ile gari yangu ikiwa imeharibika na inatufikisha destiny yake. Baba sikuwa even he can attest to that. Ninaiwekelea mikono na mke wangu na nena, hii gari najua wewe umeharibika, lakini tuko katikati ya hatari na hatuko mbali na mechanic. Naomba katika jina la Yesu unatufikisha mahali ambapo Baba Shiko hako, na inafika hivyo na inafika mahali pale katika jina la Yesu. Kwa hivyo mashini kama inaweza ikasikia, najua ukitukuta tukiomba utasema ni ujinga tunafanya. Mimi sikuagi na ujinga, wewe nione mjinga, lakini mimi sikuagi na mchezo wakati tuko issue ya faith katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nikikutolea ushuhuda utaweza kushangaa hapa. Wacha niwache kushangaa hapa. Lakini nisema labor room of September is a place of life and death. Chagua uhai na uzima katika jina la Yesu Kristo. Another thing we see in the labor room is that the labor room of September is a place of joy and sadness. The choice is yours to make. Wewe unaweza kuchagua uingie utoke huko na furaha ama utoke huko na huzuni. Sikiliza, sio wamama wote wanaingiaga ndani ya labor room. I shared something. Mama alikuwa ana mimba akabeba mtoto, hatimaye alipozaa huyo mtoto ni wa kiume. Aliishi kulaani mtoto huyu na kumwambia ya kwamba wewe tangu uzaliwe, wewe ndiye ulioweza kufanya nisipate furaha katika maisha yangu. Na kwa hivyo ilifanyika, mtoto huyu alisikia maneno hayo katika maisha yake. This is a true story. Si kitu ambayo ni allegedly ama ni hadithi za Abunuwasi. It is a true story. Mtoto huyo wa kiume alifinyika kimawazo kakiwa kakijana kadogo, na kwa hivyo ilifika birthday ya mama yake. Kwa hivyo huyu mtoto kile alichokifanya, alienda akachukua karatasi na akaandika na akasema, tangu uliponizaa, aliandika karatasi, tangu uliponizaa uliniambia furaha ilikukimbia, haujuagi furaha. Nilipokuuliza ni nini kilitendeka, uliniambia ni mimi nilifanya bwana yako akuache ama baba yangu akuache. Sasa nimeamua leo kukupatia zawadi ambayo ni bora wakati wako unaposherehekea birthday. Leo nimeamua nikuondokee na ili uweze kubaki na furaha. Mtoto akajitia kitanzi na akajinyonga na akaacha karatasi hiyo mahali pale. Na alikuwa ameandika mahali pale, nina amani na matumaini ya kwamba ukifika mbinguni kama utakuja utanikumbatia kuliko kunireject vile ambavyo umekuwa ukinireject. Hiyo ni barua nzuri ya kusikiza. Unaweza kusikia kama ni hadithi. Ukisoma in the book of First Chronicle chapter 4 verse 9 and 10, kuna mama mahali pale ambayo hatujaambiwa jina lake. First Chronicle chapter 4 and verse 9 and 10. Tumesema labor room of September is a place of joy or sorrow. You need to choose. Biblia inasema hivi, mama huyu ambaye ni mama wa kijana huyu ambaye aliitwa Yabesi, alipopata mimba ya kijana huyu ni ya kwamba aligojea mpaka wakati alipoizaa akaenda labor room yake. Badala ya kuita mtoto jina lingine, alimuita jina lake Yabesi. Maana yake ni kusema nilimzaa kwa huzuni. Haleluya. Kwa nini mnaniangalia hivyo kama hamjasikia vile nasema? Aliita mtoto wake huzuni. Mimi sijui unaitaka mtu. Unajua wazazi wako na majina wanaitaka watoto. Kwanza ukiwa umekasirika, tunajuaga vile unaitaka mtoto hiyo majina.
Sasa hii shida inakuwa na wamama, wanaweza kutusi mtoto mpaka unashindwa ni yeye alimzaa ama sio yake. Lakini haijalishi. Kuna kielelezo ya mama mwenzako hapa anaitwa mama wa Yabesi. Aliita mama mtoto wake Yabesi. Alimuita huzuni, maana labor room ni mahali pa furaha ama pa huzuni, na kwa hivyo alichagua akaita mtoto wake huzuni. Akiamuka anamuita dokire ruo roro, amuka huzuni hii. Kitaka kutumana, kuja wewe uchungu uende unikibirie sukari. Amuka uchungu uende shuleni. Huyu mtoto kiwango ya kwamba alipokuwa mkubwa alisema I have to change this. Mambo ambayo nilimeitwa yamenifuata. Lakini sasa mstari wa 10 naye akasema ya kwamba akaweza kumuomba Bwana. He prayed kwa Mungu wa Israeli. I thank God kwa sababu ingawa aliitwa uchungu na mama yake, kuna mmoja ambaye anaweza kubadilisha uchungu wake atakapompelekea haja na moyo wake mbele zake. Na alipomuomba Bwana, Biblia inasema ya kwamba alisema hivi, lao kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili nisiwe na huzuni, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu, underline hiyo neno, naye Mungu akamjibu akamjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Kitabu cha Zaburi 65 mstari wa 2 inasema, juu mbinguni kuna Mungu asikiaye maombi na wote wenye mwili wamwendee. Sijui ni nini ambao umekuwa ukitumainia Bwana baada ya corona na katika ndoa yako na katika maisha yako. Ninakuambia kwamba kuna Mungu ambaye anasikia maombi. Alisikia maombi ya Yabesi. Mtu akiwa ndani ya shida hakuna mtu anataka kujiitanisha na yeye. Mtu akiwa ndani ya shida ni mtu ambaye anasahaulika, hata jina lake linasahaulika. Lakini ngojea Mungu wakati atakapokubariki akuinue, hata watu katika maeneo yenu wataanza kujiitanisha na hiyo mahali yako. Mungu akikubariki akupatie nyumba nzuri, watu watapeanaga direction na hiyo nyumba nzuri. Kibarikiwa na gari nzuri, watu watapeanaga habari yako. Na yule mtu hujui anaendesha kikari kikubwa. Kuna watoto walioingia katika social media wanaitwa Mokamo, mnawajua? This is a true story, kwa sababu ni kitu ambayo imetendeka tukiona, na hata kama hujaona Mokamo na hujaenda kwao, saa hii watu wa hapo neighbor watakuwa wanapeana direction na nyumba ya kina Mokamo. Kwa sababu it is the only house ambayo ni ya ni kweli ama si kweli? Ukiwa ndani ya shida, hebu nasema hivi, Mungu atusaidie na akemee roho ya shida na umaskini katika maisha yangu. Sababu ukiwa maskini hakuna mtu atapenda kukuona na kukuita. Ngoja upate kitu kidogo. Utaitwa kwa harambee, utapewa heshima. Hata ukiingia mahali ukiwa na pesa, unapewa kiti cha mbele na hata kama unakaa ya nyuma. Wewe tu, your presence ina make difference. Maana uko na kasuti kazuri, kiatu kizuri, na watu wana kumistake na mtu mkubwa. Yeah. Lakini ni pesa. Pesa ina utamu yake. Sema Mungu nibariki na pesa. Bariki na heshima. Yes, na unijaze utukufu utakaofanya nikubariki katika jina la Yesu. Yabesi mama yake aliingia labor room lakini alitoka na huzuni. Si mtoto, ni mtoto lakini ni huzuni. Na naomba ya kwamba wote ambao Bwana wazazi wenu waliwaona nyinyi ni huzuni katika maisha yao, hebu mkabadilishe historia ya jamii zenu katika jina la Yesu. In every family there is a Joseph who changes the history and the circle, who break the circle of poverty katika maisha ya jamii hiyo. Naomba ukaweza kuhesabiwa Yabesi wa kwenu katika jina la Yesu. Labor room of September. Another thing is it is a place of fear and faith. Ni mahali ambapo mama anapoingia mahali pale ana wasiwasi ndani ya moyo wake. Je, nitaingia huko nipoteze maisha yangu? Je, nitaingia huko nipoteze mtoto wangu? Je, nitaweza kuwagamia? Anakuwa na wasiwasi mwingi. Na ukiona mama yeyote mjamzito, hata kama amekaa karibu na wewe, muombee sana katika jina la Yesu. I overcome that fear. Hata kama unamjua ulimwacha nyumbani na ni jirani, ukimuona usimwangalie sana. Watu wanajua kazi yao ni kuangalia tumbo. Wachana na tumbo kuiangalia. Ombea moyo wake apate amani na utulivu katika jina la Yesu. Na mama wanakuwa na kisirani, maana anaona kila mtu anaangalia. Ni kweli watu wanaangalia tumbo, lakini wachana na tumbo, angalia moyo wake na mawazo yake. Muombee apate amani na kutulia.
Wakati ambao ni mjamzito, kwa sababu ako ana struggle na what we call fear, lakini muombea ya kwamba atapata kuingia huko akiwa na imani na atatoka na imani katika jina la Yesu Kristo. So in the book of John chapter 20 verse 19 up to 20 utaweza kuona baada ya Yesu Kristo kufufuka, yeye mwenyewe alienda kwa wanafunzi wake akawakuta wakiwa wamejifungia nyumba. Imeandikwa mahali pale, hata ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwekwa wanafunzi, milango imefungwa, imefungwa. Usome kwa sababu gani? Ya hofu ya Wayahudi. Na Yesu akaja akasimama katikati ya akawaambia, amani iwe nanyi. Haleluya. Nasema ya kwamba maana kila mmoja, wanafunzi walikuwa na hofu, hawajui kitakachowatendekea, maana wamemuua Yesu. Sasa hawajui kama wao ndio walikuwa next in line ya kuweza kuuliwa. Hofu ni kitu ambacho kinaweza kuwashika wanadamu, lakini don't allow fear to paralyze you. Haleluya. Don't allow fear to paralyze you, maana ukiruhusu fear ikuangamize utaweza kuishindwa katika maisha yako. Yesu aliwaambia kuweni na amani, na watangazia baada ya corona na mwezi huu wa September, kuweni na amani katika jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi, everything is under control because God is in control katika jina la Yesu. Everything is under his control, maana yeye anatawala katika jina la Yesu. Usijali kujisumbua utaanza wapi. Hata watoto tukiambiwa warudi shuleni, God will provide katika jina la Yesu. Have the faith like Abraham. Yeye ameambiwa atoe mtoto anamweke juu ya altar, na anajua ya kwamba huyu mtoto nikimuua sina mtoto mwingine, lakini anaulizwa na mtoto wake, nimeona kuni tuko nazo na moto tuko nazo, ninaona hata umetengeneza, lakini where is the lamb of sacrifice? Mtu ambaye anaitwa Abraham alimwambia God will provide katika jina la Yesu. Mungu akufanikishe katika mambo yote unayoyatenda na ili utokee mahali pale katika jina la Yesu Kristo.